Sasa nikawa nakaa pale siku ya kwanza nikakaa, ya pili hamna chochote, ya tatu.
Mm.
Ikifika saa 1 sasa wakianza kuuliza wale Waislamu zile nyimbo zao, napotea najikuta kule wanakokaa kule yule mkubwa wao.
Mm. Yule wa mkia. Mm.
Sasa nikimwangalia Sharifu hayupo. Najiuliza nini hichi, nini hichi?
Mm.
Hamna.
Mm.
Nakaa tu hapo nimekaa. Yaani unaenda tu kukaa huko. Unakaa. Ikifika tena saa 1 asubuhi unaleta unakuta yule mama amefanya kazi zote. Hadi watoto wake ameosha, amebadilisha nguo, amefua nguo zote. Hadi na za kwangu zimefua humo, amefua humo humo.
Sawa.
Sasa nikawa najiuliza, mbona mimi sielewi? Huyu kama mimi mdada wa kazi, mbona yeye anafanya kila kitu?
Anakufulia.
Ananifulia, anaosha vyombo, afanyeje?
Mm.
Nikaenda tena kule.
Ndio.
Kesho yake nikaenda, nikarudi asubuhi nikamkuta yupo, nikamuulizaje.
Ulienda wapi kwanza?
Nikaenda kule kwa yule mkuu wake sasa.
Kule waga wanakuchukua tu, unajikuta upo kule.
Unajikuta tu upo kule umekaa kwenye kiti.
Sawa, endelea hapo, umesema unamuuliza.
Nikamkuta nikamuulizaje, mbona wewe uniulizi unajua mimi nilikuwa wapi?
Mm.
Ananiambia najua ulikuwa wapi? Si ulikuwa umelala ndani?
Mm.
Mbona mimi nikamwambia, mbona mimi sikuwa nimelala ndani?
Mm.
Mbona mimi nikataa kuongea nikanyamaza. Akasemaje? Akacheka tu, akasemaje? Wala usijali. Mimi najua kila kitu. Basi mimi naenda kazini. Sasa hapo ndo akanichanganya, najua kila kitu nini?
Mm.
Akaondoka jioni, ilipofika saa 1 nikaondoka.
Ndio.
Karudi tena kesho yake asubuhi nikamwambia, hivi mbona nikaomba dada, naomba ukae. Mbona mimi naondoka, narudi, huniulizi naenda wapi?
Mm.
Nakuta umefanya kila kitu.
Mm.
Sasa mimi nifanya kazi gani? Akasemaje? Zimebaki kama siku 5 hivi za kwenda unakoendaga, afu utakuja unijue mimi ni nani.
Mm. Sawa.
Akaondoka. Kana muita ita hapa akaondoka. Sasa mimi naondoka. Akapanda gari lake akaondoka. Kesho najifungua lenyewe na kujifunga.
Ndio. Mm.
Ukitaka kutoka nje hutoki.
Mhm.
Siku ya 5 zikafika Ijumaa.
Mm.
Kaenda kule. Yaani hapa nyumbani niliondoka kama mwezi mzima. Kaa huko.
Nyumbani kwenu. Sawa.
Kakaa huko huko. Nikakaa sasa.
Mhm.
Ka TV kakawashwa.
Mm.
Kaonesha hadi matukio yote kwa napokelewa na yule mbaba. Sio mbaba ni wenyewe. Hadi anayeishi naye amevaa tu sura ya watu. Ni Sharifu.
Mm.
Na kazini aenda kazini, akitoka tu pale getini anaenda kule.
Sawa.
Tuwe tumidoli, yani tunaniangalia tu. Yaani tu kama yani tunacheka kama binadamu hivi kamekaa tu.
Mm.
Akaenda chooni, akaenda wapi kamekaa tu.
Sawa.
Sasa nikawa nashangaa. Sasa hapo ninapoishi kama wewe naishi na Sharifu wapi?
Mm.
Nikamwambia hiyo hata hamna hapo cha nyumba, upo wapi? Hiyo nyumba yenyewe unataka ujue hiyo nyumba unayoishi.
Mm.
Kwenda kuoneshwa ni yani kwenye ile bahari ya Mwanza pale katikati kabisa.
Ziwa.
Mimi naona kama nyumba. Kumbe hamna cha nyumba la nini, mpo mle ndani.
Mm. Katikati ya ziwa.
Mimi nikitaka kutoka geti halifunguki, ila yeye akija tu nafunguka.
Kwa hiyo ulionyeshwa pale ni ziwani.
Nikaoneshwa. Sasa niambia ikifika siku ya 5 utajua mimi ni nani.
Mhm. Mhm.
Nikaonesha, akasema nataka kurudi nyumbani, nikamuuliza.
Mm.
Nikarudi. Nikaa siku 2 huko sasa. Siku ya Jumapili nikarudi.
Mm.
Nikamkuta amekaa sebuleni na sura yake sasa sio tena yule mama.
Mm.
Kaniambia karibu. Na midoli sasa inaonekana kama midoli.
Ndio.
Kaniambiaje? Karibu sasa, umenijua. Sasa hivi utanihoji hoji. Kwanza sasa hivi hata siendi popote, kwa nakaa humu.
Mm.
Kwanza nikaondoka nikaenda chumbani. Sasa kumbe kwenye ule mkoba wangu kwa kuna Biblia. Ule mkoba nikitaka kuushika, moyo nakataa, naliacha hivyo hivyo ukutani.
Mm. Sawa.
Maana ule mkoba aliupokea yeye mwenyewe akaweka ukutani, nguo zangu zikawekwa kwenye kabati yeye mwenyewe. Ule mkoba sasa nikawa nauangalia tu ukutani, nikitaka kuugusa akili inaenda tu kwingine, uenda hata ukachukua nguo ukunje.
Mm. Mm.
Nikaenda chumbani. Sasa nikawa najua jamani, mimi nitarudije nyumbani? Kafika saa 1 nikaenda kula, kaniambiaje, sasa hivi umefika muda sasa wamekutafuta mno.
Mm.
Urudi nyumbani.
Mhm.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani kwanza.
Mm.
Halafu sisi ndo tutaona.
Ndio.
Nikarudi nyumbani.
Mhm.
Kafika kule kwa yule mdada akasema, leo tunaenda wapi? Nyumbani kwenu.
Ndio.
Ile geti likajifungua. Mimi naona kama nyumba.
Kafunguka, tukatembea tukatembea barabara barabara, kumbe hamna cha barabara wala nini, majini.
Mhm.
Tembea tembea, kafika kabisa hadi kwenye basi sasa.
Sawa.
Tukapanda. Wengine hawamuoni ile nilionaye.
Sawa.
Namuona tu mimi.
Mhm.
Nikapanda, akafika kwenye siti, kwa gari halijajaa. Na yeye akakaa.
Mm.
Hatukulipa hata hela.
Sawa.
Kakaa, basi likaanza kwenda. Kila kituo basi waka nasimama kuingiza watu.
Mm.
Kuingiza watu, sasa ile siti haoni mtu.
Mhm.
Mimi namuona yenyewe haoni, namuuliza, "Dada, unaona chochote hapo kwenye hii siti?" Anasema hamna, siko peke yake. Alafu ananicheka.
Mhm.
Nasema hawanioni, labda wewe ndio unaniona. Na hakuna mtu atakayekuja kukaa hapa. Wataenda kwingine, wengine wakikosa siti watasimama. Na hii siti hamna mtu atakayekuja. Na kweli watu wakajaa mle kwenye ile gari, wengine wakasimama hadi kusimama.
Mm.
Hiyo siti hawaikalii.
Hakuna anayeigusa.
Hamna kabisa hata kuiulizia hata kuiangalia.
Sawa.
Kafika tukashuka, hamna cha kuomba nauli. Tulishukiaga kwa bibi.
Mm.
Kafika kwa bibi Bariadi hapo.
Bibi gani? Sawa. Bibi yako wewe? Mm.
Mzaa mama.
Mhm.
Kafika Bariadi. Maana hapa niliondokaga na kasimu kwenye begi.
Mm.
Kasimu kakaita.
Mm.
Kwanza mara kwanza ikaita tuko kwenye gari. Akataa hamna kupokea.
Mm.
Kashuka sasa hapo tulikuwa tunatembea kwenda nyumbani kwa bibi, akasema hajapokea. Kupokea ni sauti ya mama.
Mhm.
Akaniambiaje? Heri ya kuzaliwa mwanangu ilikuwa ni tarehe 26 sasa mwezi wa 4.
Mm.
Heri ya kuzaliwa mwanangu, uko wapi? Umepotea siku zote hizo. Akamwambiaje? Mimi niko kwa bibi, nimeshuka kwa bibi.
Mm.
Sema hamna, sikuamini. Nani hapo ya nyumbani nimemuona? Nilikuwa nimemuona sa mjomba.
Mm.
Ndio nikamwambia, mjomba huyu hapa, hebu mpe simu.
Mm.
Nikampa simu mjomba. Mjomba alikuwa na fimbo mkononi, akaambiwaje usimchape wala kumpiga wala kumfanya chochote.
Mm.
Sema haya.
Mm.
Mjomba akanichukua akanipeleka mpaka kwa bibi. Tupo naye tunatembea naye, akanichukua akanipeleka kwa bibi.
Mm.
Sasa Kenya kanaongea, mimi nakasikia, ila mjomba amsikii.
Sawa.
Na mjomba ananiona mimi naongea, lakini ananiuliza unaongea na nani? Nakaa kimya.
Anakuona uko peke yako tu. Mm.
Nakaa kimya. Au unaniongelesha mimi? Hamna, sikuwa na simu hizi kubwa, alikuwa anatembea huko na chat.
Mm.
Au unaniongelesha mimi? Hamna.
Kumbe wewe unamjibu ule mwenzio pale.
Mimi namjibu ninayetembea naye.
Yule dada.
Ananiambiaje? Ana fimbo, angekuchapa ningemchapa hapa mbele za watu, angeshangaa tu watu wanamwangalia na anajikuna.
Mm.
Tukawa tunaendelea. Sikamwambia, sasa wewe unaenda wapi? Naenda kwa bibi.
Mm.
Semaje? Naenda kwa bibi yako eh. Utaenda kupita pale. Pale ni wanasali pale.
Mhm.
Nyie jikuteni. Semaje? Ah, mimi nitaishia tu hapo kwenye mlango, sitafika mpaka kwenu.
Mm.
Kaenda pale, akaishia kweli pale getini tu.
Sawa.
Siminyaa hivi ndo kanjia kwenda.
Sawa.
Akaishia pale akasema haya bye.
Mm.
Tutakuijia siku nyingine. Kaondoka. Ndo tukafika kwa bibi pale, bibi akanipokea, bibi akaanza kulia.
Mm.
Bibi mama akampigia simu akasema msimuulize chochote, mwacheni.
Mhm.
Ah, tukakaa kwa bibi hapo vizuri tu.
Yeah.
Wiki nzima tukakaa.
Yeah.
Bibi ananituma, muda mwingine anitumi anaogopa.
Anakuogopa.
Amna, anaogopa tu kunituma, labda naweza kuenda kupitiliza.
Ah, ukapotea yani.
Nikapotea tena.
Mm.
Nikaondoka.
Mhm.
Kaenda dukani bibi, nikarudi.
Kwa ukaendelea kukaa na bibi? Mhm.
Kesho yake nikaamka kama kakichwa kanauma uma hivi.
Mm.
Ah, nikawa sana tembea tembea tu, nikaagizwa kupeleka simu chaji kwa na bibi.
Mm.
Simu ikaita. Kuita kuangalia, mchungaji akanipigia akaniambia, binti yangu uko vizuri?
Mm.
Nikamwambia eh. Haya, tukifika nyumbani utanipa namba za bibi nimpigie tusali usiku.
Sawa.
Haya, kafika nyumbani nikampa namba. Bibi yeye si msabato, akasema mimi sisali na mlokole.
Mm.
Sitaki kabisa. Kama nyie mnasali, bibi tukasali pale ni. Tena mimi ndo msabato.
Bibi yeye ni dhehebu gani? Ah, ni Msabato, sawa.
Nikawasalisha tena mimi mwenyewe, nikaongoza, nikaimba nyimbo, nikaomba, katawanyika.
Mm.
Mchungaji akapiga saa, akaniuliza mko wote? Eh.
Mm.
Kwanza kuomba hapo, kuomba, kuomba. Ndio akalipuka tena sasa hapo.
Mm.
Kaanza kupiga kelele, nikataka tena kukimbia.
Mhm.
Bibi akanishika, akafunga mlango, akampigia baba. Maana mama hiyo kabla yake mama alipiga simu akasema nimuijie huyo anaumwa. Bibi akasemaje, hamna mjukuu wangu nikaekae kwanza naye. Sasa hivyo mpigia mama akamwambia, ona unaona mama nilikwambia nimuijie uling'ang'ania.
Mm. Ndio.
Sema hamna, tumefunga mlango. Akamfuata mchungaji.
Wakinanili wa Kisabato. Hapo sasa mimi sipo huko.
Sawa.
Nimeondoka na waangalia kwenye ka TV.
Mhm.
Wanaomba, wanaomba. Sasa msisi mchungaji wa Kisabato anasemaje? Yaani huyu tunaona tu kama anatutekenya.
Mm.
Yaani anasumbuka. Subiri tumwache.
Mm.
Anaomba, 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 linamfyonza. Anasema unanifyonza mimi?
Mm.
Anaomba, anaomba, anaomba. Wakaanza kucheka wasemaje? Jamani kuna watu wengine wanamchezeaga Mungu, hao ndio tunaowataka hao.
Ndio.
Likaanza kumwambiaje, wewe huna imani hata ya kuniondoa mimi, unaniombea mimi. Yaani wewe utachoka kuomba, utachoka kuomba. Huna imani hata kidogo ya kuniombea mimi.
Mhm.
Ninamwambia sasa lile ambalo analiombea.
Sawa.
Wale kule wanacheka wanasemaje, sasa huyu yaani tunamuonea huruma.
Mm.
Sijui tumchezee usiku kucha.
Mhm.
Hamna, tumchezee kidogo tu. Akawa wanabonyeza kwa remote linamsukuma, anadondoka.
Mm.
Wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ghafla akasema sasa hivi rudi sasa, ametosha.
Mm.
Huyu mchungaji mwisho atalia. Rudi. Pale nikawa mtu wa kawaida, mchungaji akawa sasa nilivyoanza pale kudondoka, si mchungaji simu niliipiga hivi, kadondoka ikawa imezima ya kwangu.
Eh. Mhm.
Akawa anatumia ya bibi sasa.
Mm.
Akapigia mama akamwambia ametulia eh. Bibi akasema simu hii hapa, mchungaji tena anapiga.
Mm.
Mchungaji akapiga, nikaongea naye akaniuliza sasa hivi unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri.
Mm.
Umetulia eh. Ulienda tena? Wamekuambiaje? Utanijia kesho asubuhi.
Mm.
Sema haya, kesho sasa asubuhi wakina mama na babako watakufanya, watakuijia uje wapi? Huku tufanyie maombi.
Mm.
Sema haya. Kalala vizuri tu. Sasa pale kwenye kulala si kulikuwa kuna mtoto wa mama mkubwa.
Mm.
Ananiogopa tena hata kulala na mimi, aniongeleshi.
Mm.
Nikimwambia njoo tulale hapa, hataki, nimelala sana bibi.
Mm.
Akasema mjukuu wangu lala tu, mimi hata sikuogopi. Tukalala. Asubuhi kaamka, akaamka. Asubuhi tena nikaamka, yaani nikaamka asubuhi kama nimechanganyikiwa changanyikiwa fulani hivi. Ni mimi sasa.
Mhm.
Nikaamka nikatoka mle ndani nikaanza kukimbia.
Ndio.
Nikakimbia mpaka sentani sasa.
Mm.
Nikafika sasa mama mkubwa sasa alikuwepo akaanza kunikimbia sasa. Akaanza kunikimbiza nikafika pale nikakaa kwenye ngazi za kushuka sasa niende barabarani, kwa kuna barabara napita pale ya kwenda Musoma hivi.
Ah.
Nikakaa pale kwenye tungazi wakina mjomba, makaka akaja pale wakanishika sasa, wakanishika nikakaa.
Mm.
Kwenye kukaa pale kumbe
Mm.
amekuja Nurdin, Chindo Nurdin ndo akaniingia nikakaa.
Mm.
Na yeye akakaa kwenye ngazi akawa kadogo.
Ndio.
Yaani kama kadogo, yani kadogo, hata kadogo kabisa, yani hadi yule mtoto aliyezaliwa mkubwa.
Akavaa umbo dogo. Sawa.
Akakaa pale chini akaanza kuniongelesha, akaniambiaje, sasa rafiki yangu unaenda wapi?
Mm.
Kaambia sasa naongea kama mimi, nikamwambia mimi sijui. Nimeshtukia tu nakimbia, akasemaje, kuna mjinga hapa alituma aje akulinda. Baada ya kulinda ameanza kukimbiza kimbiza ovyo. Sasa hivi yupo kule anapewa adhabu yake.
Mm.
Mimi nimemwambia hapa nje nikurudishe nyumbani.
Mm.
Akina kaka wakanibeba hapo. Wakanipeleka mpaka nyumbani.
Mm.
Wamenibeba sasa, wamenikaza huko, nadhani tena nitakimbia.
Mm.
Kenye kiko pembeni kanatembea. Yaani hata ukinyanyua mguu hivi unaweza hata ukakanyaga.
Sawa.
Kanatembea, mimi nakaona kadogo, kanzu inang'aa.
Mm.
Wenyewe wakaoni.
Mm.
Wakaoni, tunatembea tunatembea tunatembea. Kaniulizaje, wanakuumiza? Hamna. Wakikuumiza wewe niambie tu niwashughulikie. Sema hamna.
Na kenyewe kanatembea kwa mguu.
Natembea. Tunatembea tukafika umbali.
Kalikuwa kanafikia magotini mwako.
Hamna. Kadogo kabisa yani hivi. Yaani ka kitu kadogo.
Mm.
Mimi maana nilikuwa ninatembea nimeinama hivi. Ndio nakaona. Yaani hapo kwenye hivyo hivyo.
Urefu kama simu. Okay.
Kadogo. Ila kana kaupe, nakajua kabisa huyu ni nani.
Mm.
Tena anatembea. Kaniulizaje, umenionaje na hili umbo langu? Nimekaa vizuri. Kaambiaje, mbona umekuwa mdogo hivyo, siwe tu kama kawaida. Hamna. Akasema hamna, leo tena, leo ni siku nyingine.
Eh.
Akasema haya, tukatembea nako kufika kwa bibi pale.
Mm. Mm.
Wanifunga kamba. Walivyonifunga kamba wakasemaje, mbona haya ni mateso sasa?
Mm.
Akanifungua.
Mhm.
Alivyonifungua akaja tena akanifunga.
Akinifunga kananifungua na mikono huku imefungwa, nashangaa tu imefunguka miguu na mikononi.
Sawa.
Sema wakaniingiza kwenye chumba wakanifungia.
Mm.
Mlango kafunguka.
Wenyewe. Lakini ndo akafungua mwenyewe yule.
Kamefungua kenyewe huku ni kafupi.
Sawa.
Shangaa tu mlango umefunguka.
Mhm.
Nasema sasa hapa kaanza mjomba akasema mimi kuna mtaalamu namjua. Aje afanyaje amuombe. Kwa hivyo sikia akasema he, tena mambo ya mtaalamu akisikia mkuu hapa hawatakuona tena, watakuwa yani hivi.
Mm. Mhm.
Watalia, watachoka, yani utakuwa kama umeshakufa kwenye mioyo yao na kwenye macho yao.
Sawa.
Yani hakuna mambo ya mganga hapa.
Mhm.
Sema sijui sasa. Akasema sasa hivi unatakiwa sasa hivi uwe kama mtu tu wa kawaida, ukaoge maana umepauka.
Mm.
Maana mkuu hata akikuona atakuchukia.
Mhm.
Nikawa tu mtu wa kawaida hapo, nikaenda kuoga. Kananifuata tu nyuma. Nikaingia bafuni, nikakaa mlangoni, naoga.
Mm.
Kananiuliza, uko sawa? Nakubali, naoga, naoga, naoga. Kamaliza hapo, ananishangaa tu kwa bibi.
Mm.
Kamaliza nikaenda ndani nikavaa.
Lakini unapojibu wao wanasikia. Wakina bibi.
Wanasikia naongea, hawamuoni mtu.
Kwa hiyo wanakuona kama umechanganyikiwa. Sawa.
Wananiona kama yenyewe ndio amepanda. Huku mimi naongea kabisa. Yaani wakiniongelesha tena wenyewe siwajibu.
Sawa.
Naongea na yule tu.
Sawa.
Fika nikavaa, kapo mlangoni anasubiri, nikatoka sasa nje pale nikaanza nikalala kwanza. Mtu akija ananiona kama nimelala gubigubi hivi.
Mm.
Kumbe hamna, nimekaa. Wenyewe akija ananiona nimelala.
Sawa.
Wakaja wakanihitaji. Mama mkubwa, njoo mwanangu ule hata kidogo, hujala tangia asubuhi.
Mm.
Mchana sasa hapo imefika.
Ndio.
Nimelala tu. Kanasemaje? Kakasema subiri nikaangalia. Kaenda mpaka jikoni anasemaje? Wamepika ila chakula kizuri ila hamna, usile.
Mm.
Kakaa. Hakuna nahisi hata uhisi njaa. Tukakaa pale. Tukasemaje? Tumeona baba na mama hao wanakuja.
Mm.
Kama umeonaje? Nimeona stand wanashuka. Kivipi? Kafanya hivi mkono wake na mimi nikaangalia.
Kwenye mkono wake. Mm.
Kaja. Kina mama hapo akaja, akasema tutoke nje sasa tukakae.
Mm.
Kaenda pale tukakaa nje. Tumejitabia tu. Hivyo muona baba. Kaanza kuongea tu kawaida. Namuongelesha baba, wanashangaa tu akabibi.
Sawa.
Kamuongelesha, nikamsalimia tu baba na mama.
Mm.
Kafika pale nikakaa kwenye kiti. Wakaanza baba na mama wakaanza kuambia kuwa tufanyaje. Mjomba anawaambia mimi nilikuwa nawasubiri tumuite mganga afanye.
Mm.
Mganga wewe ni hatari, anatoa majini.
Ndio.
Kanacheka. Sasa kama si nimekaa hivi, kamepanda kwenye kiti kama hapa kamekaa.
Mm.
Kanasemaje? Mganga, subiri tuseme anasemaje. Maana sisi tuliwaambia wakiokoka.
Mm.
Kama wameokoka kweli, wakinywa hata dawa hata moja, ugonjwa unaanza upya.
Ndio.
Maana ataanza kuugua vitu vya ajabu ajabu hautaelewa.
Mhm. Ndio.
Akasema, mimi hata sielewi.
Sawa.
Baba akasemaje, hamna, huyo ana mchungaji, tunaenda kule kumpeleka ndio tumemjia afanye akaombewe.
Mm.
Mjomba anasema tumpeleke tu kwa mganga, mganga anampigia yuko tu hapo. Akasema hamna mganga. Akasema kumbe wana akili.
Mhm.
Kamaliza hapo. Wakaja yule mchungaji alikuwa ananiombea usiku, kanamwangalia tu kanamcheka, anasemaje, umekumbuka jana kipindi tunamwangalia huyu hakuna chochote.
Mm.
Mimi mwenyewe hapo sioni hata imani hata yoyote.
Mm.
Kako kimya tu. Akasema sawa. Baba akasema tuondokeni sasa. Nikafunga tena kuongea sasa hapo.
Sawa.
Nikawa siongei, kimya.
Mhm.
Tukapanda kwenye gari, mimi sasa sikupanda gari. Walipanda tu na sijui na sanamu sijui nini.
Mm.
Wenyewe walipanda gari, sisi tukapanda kagari ketu kekundu.
Mm.
Tukaondoka. Tukaenda sasa tukawahi hata kufika nyumbani.
Sawa.
Wenyewe wako kwenye mabasi hayo wakafika, watu sisi tuko njiani tumesimama. Walipokuja yule mtu akaondoka. Na yule mtu ambaye alikuwa ananilinda akaondoka sasa, akasema sasa mshafika nyumbani.
Mm.
Nendeni kwa mchungaji wenu.
Mhm.
Kaenda. Afika mle ndani, ilikuwa ni siku ya maombi Ijumaa.
Ndio.
Kaenda nikakaa ndani. Siongei sasa, kimya. Nilikuwa naongea na yule tu.
Sawa.
Baba kina baba ananiongelesha kimya.
Mm.
Nikalala, kaanza kuliza muziki kule.
Mm.
Nikawa nahisi kama kwenda tu niende, nikaenda sasa kule.
Kanisani. Mm.
Kaanza kuliwa, wakaimba, wakaanza kusali. Kaanza kusali, akaanza kusali, kuanza kusali.
Ndio tena akalipuka, akaanza kusema sisi tumeona tu arudi,
Mm.
endelee na maisha yake kawaida, ila tena muda ukifika tutamuijia jamani.
Mm.
Si tumemrudisha tu kwa roho safi, si mnaona nyewe wenyewe.
Mhm.
Naongea nasema sasa kwa nini mlimchukua? Hayajibu, anasema sisi tumemrudisha tu kwanza, ila muda ukifika tutamchukua.
Mhm.
Hapo mkononi sasa bado nimevaa ile nini pete.
Sawa.
Nikawa kama yakawa yametoka kwenye mwili wangu, nikawa kama wa kawaida, ile sasa pete ile naiona.
Mm.
Wengine hawaioni, mchungaji haioni.
Mm.
Nikamwambia oneni hii pete, hawaoni. Oneni, oneni, hawaangalii. Nasema mbona mimi sioni? Akawa ananiombea pale kama anavuta hivi mkono. Mkono ukawa unauma.
Mm.
Ghafla ikatoka yenyewe tu, bila hata mchungaji kuitoa, ikatoka yenyewe.
Mm.
Ikatoka hapa mkononi tena, nikawa namuona yule shetani kule ananicheka, ananipungia mkono. Ananiongelesha kabisa, ananiambiaje? Tutaonana tena Mungu akipenda.
Mm.
Akapotea hivyo. Nawaonesha mchungaji anaomba, napotea. Nikawa tu kawaida hivyo hivyo.
Mm.
Nikawa kawaida hivyo hivyo nikapona. Ndo akaniambia nije nikatafute kale kanguo.
Mm.
Mpaka leo sijawahi kukaona. Na mpaka leo tena sijawahi kuota ndoto yoyote, hajawahi kunitokea.
Mm.
Hakuna maumivu, hakuna tena kwenda kule, yaani nipo tu naishi kama binadamu wa kawaida.
Mm.
Sasa hivi tu niko salama, sema tu sasa hivi tena nimebaki tu kuumwa sikio.
Mm.
Gari linawasha na unguruma, walisemaga wameniwekea kalamu kwenye sikio.
Mm.
Sasa hivi nishabaki tu kumuomba Mungu hiyo kalamu iondoke, niwe salama, sikio lisiungurume tena, nisiumwe.
Mhm.
Ndio nilichobakiza hicho sasa.
Okay.